Kabla haujapokea simu yoyote WhatsApp, hakikisha umefanya hizi setting, kwa sababu hackers wanatumia kupiga simu WhatsApp na kuhack kila kitu ambacho kipo katika simu yako. Sio hivyo tu, wana track location yako ambapo inaweza ikakuletea shida. Na hii sio kwenye kupokea simu tu, links unazotumia WhatsApp na picha ukizidownload au ukifungua zinavyoweza kutrack location yako na kutoa details zako zote, na hii huwa inaenda mbali zaidi kwa kuhack mifumo yako ya system kama ya benki, M-Pesa, sijui Tigo Pesa na password zako zote katika simu. Sasa kabla haujatumia hiyo WhatsApp, hakikisha umefanya hizi setting kwenye WhatsApp yako ili uwe salama, usije ukawa hacked au kudukuliwa au ukajiweka maisha yako katika hatari. Unachotakiwa kufanya katika WhatsApp yako, let's do this. Make sure umesave hii video, umeshare na kutufollow Bepali PC kwa tech tech kama hizi. Kwenye simu yako unaenda setting, utakuja kwenye privacy, unaenda kwenye advanced. Make sure protect IP address in calls iko turned on. Hii itazuia kama ni hacker anakupigia anataka kujua sehemu ambayo upo. Ukiturn hii on inamaanisha hawezi akajua hata kama ukipokea hiyo simu. Alafu ya pili nenda block unknown account message. Ya tatu nenda disable link previews, ambazo zote hizi kwa pamoja zitazuia taarifa zako zilizopo kwenye simu kudukuliwa, lakini pia hackers wasiweze kupata location ambayo upo na taarifa zako binafsi za kila kitu ambacho kiko katika simu yako. Na ya mwisho nenda setting, utakuja kwenye storage and data. Sasa hii kama umetumia hizo links au picha kabla haujazifungua, kama ume enable auto download, ni kwamba ziweze kujidownload zenyewe hata kama hujazidownload bado utajiweka katika hatari, kwa sababu inaweza ikajiingiza kwenye simu yako na kuchukua hizo taarifa zako au kupata taarifa zako wewe upo wapi. So unachotakiwa kufanya, utakuja hapa kuna auto download quality, nenda kwenye photos, weka never. Utakuja kwenye audio, weka never. Utakuja kwenye video, weka never. Utakuja kwenye document, weka never. Kwa hiyo hapa hizi zote zikiwa off, inamaanisha haziwezi zikaji auto download bila wewe kuzidownload katika simu yako. Hivyo taarifa zako, sehemu ambayo upo, kila kitu kitakuwa kiko protected na privacy yako itakuwa ya hali ya juu.